Ndugu zangu, wazazi ambao wanawalea watoto wao waje wawe wasanii, wapiga mziki, warembo na walimbwende, wanaona ndio ajira, labda na wacheza mpira, pamoja nayo haingii sana huko, lakini ukweli ni kwamba haya sio mambo ya kuwalea watoto wako wawe hivyo. Unatakiwa uwalee watoto wako wawe ni kiigizo chema katika jamii. Hata ukiondoka waseme huyu mtoto wa fulani, mashaallah, mashaallah, katika mambo ya kheri. Lakini sio msanii. Sasa mtoto wangu amekuwa msanii mkubwa mashuhuri, kila usanii atakaofanya na dhambi atakayoifanya, laka nasibun fihi, una fungu utakalolipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwalea watoto kupenda dunia na kudharau masala ya dini na akhira. Hamu yake yote kubwa ni dunia, kupata, kufanikiwa, kutajirika, kumiliki, lakini hamtambui Allah subhanahu wa ta'ala hata kidogo. Haya sio malezi yatakayoacha athari nzuri baada ya kutangulia mbele ya haki. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana, yeyote yule atakayeanzisha katika Uislamu sunna njema, falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'da, atakuwa na ujira wa kile alichokuanzisha na ujira watakayefanya yale mambo baada yake yeye kuondoka. Min ghairi an yanqusa min ujurihim shay, pasi na kupunguziwa malipo yake au malipo ya wale watu kitu chochote. Waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na atakayeanzisha katika Uislamu sunna mbaya, jambo baya, kana alaihi wizruha, atakuwa na madhambi ya kile alichokianzisha. Wa wizru man amila biha, na madhambi ya yule atakayefanya sunna ile, min ba'dihi, baada yeye kuwa ameondoka, min ghairi an yanqusa min auzarihim shay, pasi na kupunguziwa katika madhambi yake kitu chochote. Kwa ndugu yangu Muislamu, hadithi hii inatuonyesha ikiwa wewe umeanzisha jambo kwa watoto wako, jambo baya, jambo la kudharau dini, la kuchukia dini, jambo la kuwa mabakhili, wasitoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, uelewe kwamba ni wewe ndio umeanzisha. Unapokaa ukawafundisha tabia hizo, wewe umeanzisha sunna hiyo. Unaondoka kweli, unaacha watoto wako hawashiriki katika mambo ya dini, hawako mstari wa mbele katika masala ya maendeleo, mabakhili, hawatoi kitu chochote, wanadharau dini. Wewe ulianzisha. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a, umeanzisha jambo baya na utapata madhambi kama wanayoyapata wale, bila wale kupunguziwa madhambi ya aina yote. Mwenyezi Mungu atuepushe na sifa hiyo. Ndugu zangu Waislamu, hizi athari ni mambo muhimu ya kuyazingatia, hususan sisi ambao tuna familia. Unaiachaje familia yako? Ndugu zangu Waislamu, athari ya kuwekeza katika mambo ya kheri, dawa, miradi ya maendeleo ya Uislamu, kusapoti elimu ya vijana wa Kiislamu, hizi ndio athari ambazo kila Muislamu anatakiwa hakikisha anaziacha kabla hajatangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusapoti dawa, wako mamilioni ya watu wanahitaji kupata dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wewe Mwenyezi Mungu hajakupa ilmu, amekupa uwezo wa kifedha, amekupa uwezo wa kifikra, ukabania uwezo wako huo, uelewe kwamba una sehemu ya wale kutopata ilmu ya dini ya Kiislamu, kutomuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hujihusishi na masuala ya dini. Na athari hii ikifutika, ina maana kwamba wewe una sababu au una share katika lile ambalo limefutika. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man daa ila huda, yeyote yule atakayelingania katika uongofu, kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu, atapata ujira mfano wa ujira wa wale waliofuata uongofu walioulingania. La yanqusu dhalika min ujurihim shay'an, wale hawatapunguziwa ujira wao kitu chochote, na wewe utapata ujira wako kamili. Waman daa ila dhalala, na yeyote atakayelingania katika upotevu, kana alayhi min al-ithm, atakuwa na madhambi, mithla athami man tabi'a, mfano wa madhambi wa wale watakaofuata madhambi hayo. La yanqusu dhalika min athamihim shay'an, hatopunguziwa katika madhambi yao kitu chochote. Hapa ndugu yangu Muislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inahimiza kufanya mambo ya kheri, kuwalingania watu katika kuelewa Uislamu, kusaidia harakati za da'wa.
Kusaidia maduati kufika vijijini, kusaidia redio za Kiislamu zinazoeneza kheri, zimekwama wapi ukazisapoti ukazikwamua, kusaidia katika mashule ya Kiislamu na madrasa na marakiz na walimu wa dini. Hizi ndio kheri ambazo mtu anatakiwa azisaidie, na anaposaidia kila kheri inayopatikana, kila mtoto anayesomeshwa Qur'an, kila Muislamu anayepata uongofu, kila mtu anayesikia Qur'ani kisomo katika redio, thawabu zinarudi kwako vile vile. Kwa hiyo umewekeza, ni jambo ambalo hata ukiondoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, athari zile zinabakia. Haya ndio mambo ya kheri ndugu zangu ambayo tunatakiwa tuyaache. Lakini kibaya zaidi, ukiacha uovu ukawa unashughulika na dunia tu, kazi yako kupromote muziki na mambo ya ulimbwende na maswala mengineyo, peji zako katika Facebook na Instagram na Twitter ni maswala tu ya wasanii, watu wamekaa uchi, we kila siku unazieneza. Kila anayeiona, kila anayefanyia kazi popote duniani inarudi katika akaunti yako. Main account ni wewe, inarudi kwako, uwe uko hai, uwe umetangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale madhambi yanarudi kwako. Na haya ni madhambi makubwa ndugu zangu, sababu huyaelewi na huwezi kuyafanyia tauba, sababu huyafahamu. Kwa hiyo yanaendelea kuwepo mpaka siku ya hesabu. Ndugu zangu Waislamu, na hii ndio maana halisi ya maneno ya Umar radhiyallahu anhu alipokuwa akimuelezea Abu Bakar radhiyallahu anhuma. Umar bin Khattab katika athara anasema, lau wuzina imanu Abi Bakar radhiyallahu anhu, lau imani ya Abu Bakar ingepimwa katika mizani, bi imani ahlul ardi jami'an, kwa imani ya walimwengu wote walioko ardhini, Waislamu wote walioko ardhini, la rajiha bihim, imani ya Abu Bakar ingekuwa nzito kuliko imani ya Waislamu wote. Subhanallah, ni maneno mazito ambayo unaweza usiamini. Sasa mtu mmoja imani yake inapimwa na imani ya watu wa dunia nzima na inakuwa nzito. Kwa nini? Baadhi ya wanachuoni wanasema ni kwa sababu mtu wa kwanza kusilimu alikuwa Abu Bakar radhiallahu anhu, na aliposilimu hakutosheka, akaenda akawaleta marafiki zake watano kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nao wakatamka shahada. Na wale watano wakaenda wakaleta marafiki zao 20, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatamka shahada. Na wale 20 wakaenda wakaleta marafiki zao 100, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakatamka shahada. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu leo tumesilimishwa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Ndio walikuwa wa kwanza kufanya dawa. Mpaka dawa imetufikia hapa Iringa ni kutokana na dawa ya kwanza aliyoifanya Abu Bakar alivyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala zetu, funga zetu, visimamo vyetu, sadaka zetu, sijui kila kitu tunachokifanya kinakwenda katika mizani ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa nini mizani yake isiwe nzito kuliko sisi wote? Kwa sababu tunafanya kazi, anapata fungu zima. Mfano huu ndio mfano wa kuacha athari njema katika masuala ya da'wa, katika masuala ya kheri.